Kwa kazi. Mungu anakupima, yeye anakujenga, anakutambua kwa mahusiano. Mwanangu, njoo, njoo tuzungumze, njoo tushirikiane, njoo tuzungumze, tuwe na mazungumzo pamoja. Amen. Njoo tuwe na ushirika pamoja. Watu wengi wamechoka na hawapendi hizi habari, wamechoka. Ndio maana okay. Kwa nini unajisikia kuchoka na kuanza kujisukuma tu? Sasa nataka tuangalie baadhi ya mambo. Hivi vitu ni kweli nimevifanyia kazi. Nina mambo kama sita, lakini nimeyagawa sehemu mbili. Sawa? Ni vipengele tu haraka haraka, nataka nimalize tuje tusikie neno la Mungu. Amen. Hivi ni vitu vya msingi sana. Kwa kweli leo ninayo amani rohoni mwangu kipekee sana. Kipekee sana. Sasa kwa nini hii hali inawakuta watu? Kwa nini hali hii inajitokeza? Kwa nini? Jambo la kwanza ni ukweli usiopingika. Hali hii inajitokeza kwa sababu mojawapo, unatoa kuliko unachopokea. Narudia tena. Hali hii ya kuchoka, hali hii ya kujisikia kukata tamaa, hali hii ya kujisikia kuluzi, na mojawapo inatokana na hali ya wewe kutoa kuliko unachopokea. Unatoa sana kuliko unachopokea. Unainua wengine walio wengi, unawainua watu wengi sana, lakini hakuna anayekuuliza wewe uko na hali gani. Unalisha watu wengi, unahudumia watu wengi, lakini hakuna anayekujali wewe. Hakuna anayekuuliza uko na hali gani wewe. Hakuna. Hakuna anayeangalia mazingira yako. Hakuna anayeweza kukusikiliza. Hilo ni jambo la kwanza. Na ndio maana ukimpata labda na kuuliza huu hali gani, umekula? Jamani, mshukuru Mungu. Kuna wengine hawana hata watu hao. Mimi nakwambia sasa, ndio nakwambia, mshukuru sana huyo mtu. Ni mtu wa muhimu, ni mtu wa maana, maana anaonesha wazi anakujali, anaonesha wazi anajali mazingira yako. Amen. Unatoa sana kuliko unachopokea. Hali hii huleta hali ya kukata tamaa na kuchoka na kujisikia vibaya. Halafu unajikuta kama nilivyosema, unatumika sana kwa watu, lakini hakuna anayeangalia hali yako. Hakuna anayekuangalia wewe. Ukweli wa maneno haya naomba Biblia ithibitishe. Sawa? Wafilipi sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 13. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 13. Haleluya. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 13. Unatoa kuliko unachopokea. Unainua wengine, lakini hakuna anayekuuliza wewe una hali gani. Hakuna anayeweza kujua hali yako. Hakuna anayejua umechoka, unataka, hakuna. Maana ni lazima ufanye anachotaka. Yes. Haleluya. Karibu. Wafilipi 4 mstari wa 10 mpaka 13.
Amina. Kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi.
Yes.
Sura 4 mstari wa 10 mpaka 13.
Yes.
Nalifurahi sana katika Bwana.
Nalifurahi sana katika Bwana.
Kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu.
Mmehuisha fikra zenu tena kwa ajili yangu. Sorry.
Kama vile mlivyokuwa Mkinifikiri hali yangu,
Kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu,
lakini hamkupata nafasi.
Lakini hamkupata nafasi.
Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji,
Si kwamba nasema haya kwa sababu ninayo mahitaji.
maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote
Mwamba huyu anasema nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote Niliyo nayo.
niliyo nayo. Najua kudhiliwa,
Najua kukataliwa,
tena najua kufanikiwa
tena najua kufanikiwa
katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
katika hali yoyote Na katika mambo yoyote.
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi Na kupungukiwa.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote Katika yeye anitiaye nguvu. Amen. Sikiliza, namba moja nimesema kwa nini hali ya kuchoka rohoni inajitokeza. Mchungaji Paulo anasema sasa nalifurahi. Amen. Maana washirika walimwacha, washirika walisepa, walifuata mambo yao, wakamwacha yeye na maisha yake. Waliachana naye, hawakuangalia hali yake, hawakuangalia maisha yake. Paulo anasema lakini sasa namshukuru Mungu, nalifurahi sasa mmehuisha fikira zenu. Yaani fikira za watu zilihuishwa, zikaanza kumfikiria Paulo tena. Walipoanza kumwaza Paulo, wanamwendea Paulo. Paulo ndo anatoa maneno haya, anasema sisemi haya kwa sababu nina mahitaji. Anajaribu, anaanza kuongea uzoefu alioupata kwenye upweke, uzoefu alioupata kwenye hali ya kujisikia vibaya rohoni. Kila mtu anahitaji mtu wa kumtia moyo.
Amen.
Kwenye haya maisha, nikwambie ukweli, unamhitaji mtu wa kukutia moyo, sio wa kukukatia tamaa.
Amen.
Unahitaji wa kukutia moyo. Paulo anasema sasa, anaelezea kwa uelewa wa kina wa ndani, ambia sasa najua kuziliwa, yaani najua kuzilwa na watu, na watu wakikuzila hakuna chochote kitaendelea. Alizilwa na watu wote, na katika hali ile akajifunza kufanikiwa na kutokufanikiwa, akajifunza kuona njaa na akajifunza kushiba. Tofauti aliipata wakati wa upweke, tofauti aliipata pale. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mwisho wa siku Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sikiliza mpendwa, Mungu anaweza kukuwezesha. Usikate tamaa. Inua kiwango chako tena cha kumpenda Mungu. Inua kiwango chako tena cha kumtumikia Mungu. Na nikwambie ukweli usiopingika, kwenye masuala ya imani ni wewe binafsi, sio kusanyiko, sio company. Huwezi kumwambia mtu njoo tusaidiane kuamini, njoo tusaidiane kuokoka. Amen. No, yani imani ni wewe. Imani ni wewe mwenyewe. Paulo hapa anakiri wazi kwamba amejifunza kushiba na amejifunza kuona njaa, amejifunza kupendwa na amejifunza kuchukiwa. Anajua yote, anajua kukubaliwa na anajua kukasirikiwa, anajua kufukuzwa na anajua kukaribishwa, anajua kutengwa na anajua kutafutwa.
Amen.
Amen. Hii ni namba moja. Unatoa kuliko unachopokea. Unawatia watu moyo sana, lakini hakuna anayekutia moyo wewe. Unawajenga watu sana, lakini hakuna anayekujenga wewe. Unawaombea watu sana, wewe unajitoa kuwaombea watu, lakini watu hawakuombei wewe. Unatoa muda kutafuta neno la Mungu kwa ajili ya watu, lakini hakuna anayejali muda umekaa unatafuta neno, nini kinaendelea. Ndio hiyo unakuta wachungaji na matenga ya nyanya Kariakoo. Hapo kalia mchungaji ukuta anadaiwa change za watu waliondoka nazo wakulipa. Kumbe zile change alibidi akalipe kule, akomboe tenga la watu akafanye biashara.
Naye ni binadamu, ana mifupa, ana damu, ana ngozi, ana watoto. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sisemi haya kwa sababu nina mahitaji, naongea kama Paulo. Bwana amenifundisha. Maana wapendwa, nataka niwaambie hali niliyokuwa nayo huko nyuma sio niliyo nayo sasa. Nakiri mbele za Mungu, nimeona sasa Mungu amenisaidia na ninaona ninakokwenda. Hata shetani atikiseje mkia, anaona kabisa huyu jamaa kishajielewa. Amen. Na ukitenda mambo sawa sawa, shetani umeshamshinda. Shetani ataturuhusu tuabudu, lakini shetani hataturuhusu tukae tupange mipango. Shetani ataturuhusu tuingie kanisani, lakini shetani hataturuhusu tukae tuweke malengo sawa sawa ya kimaisha. Shetani ataturuhusu tubebe Biblia kubwa na ndogo, lakini hataturuhusu tufikie malengo ya kuwa na uhuru wa kweli wa maisha, wa kutumika na utumishi. Hatakubali, hataruhusu. Hii ndio injili sasa. Huu ndio ukweli. Amen. Jambo la kwanza, unatoa sana kuliko unachopokea. Paulo anatufundisha wazi, anasema katika mambo yote nimejifunza kuziliwa, nimejifunza kufanikiwa, nimejifunza kuona njaa, nimejifunza kushiba, nimejifunza katika yote. Na anasema sisemi haya kwa sababu nina mahitaji, bali anasema nimejifunza. Anajaribu kuonesha uzoefu. Kwa hiyo huyu alikuwa kwenye hali ya kuchoka ndani, sawa. Hapa mzee Paulo, hapa mchungaji Paulo alikuwa na hali ya kuchoka ndani, mpaka washirika walipohuisha akili zao juu yake, walipoanza kuifikiri hali yake, hivi ana hali gani, hivi ana mazingira gani, hivi yukoje? Ndio ukisoma Wafilipi hii sura hii ya 4 tuliyosoma mstari wa 7 wa 4, hebu rudi usome mstari wa 4 uelewe.